Salum, mimi kwangu leo sio 100 chini ya 100, ni 50-50. Kwako iko vipi?
Mimi 100 chini ya 100 plus. Mimi kama nimeamka na afya njema, nimeamka naona wanahabari leo, naona wana station wako katika afya njema, kwangu ni 100 plus. Kwa hiyo kwa nini kwako kwa 50-50?
Mimi ni kama mwanamichezo nilofuatilia michezo hasa kwa washiriki wetu wa michuano ya nje.
Ndio. Ndio.
Kidogo roho yangu ilikuwa juu juu, nikahisi mmoja anaweza kang'olewa.
Yeah. Kwa kuwa na michezo kuwa na roho juu ni kawaida. Kwa sababu kila mmoja ana matamanio yake, kila mmoja anatamani nini kifanyike. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa na mwanamichezo na umetamani hicho, na naamini kimeenda vizuri, sasa ishakuwa 100%, kwa sababu hicho kitamani kimekamilika. Watu wote wameingia na hatua inayofuata, au sio? Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo. Karibu sana ndugu yangu. Leta habari.
Bwana wewe, wekundu wa Msimbazi katika mchezo wao wa kuvuka katika hatua inayofuata, roho ilikuwa mkononi. Roho ilikuwa mkononi. Ukiwatazama wewe Salum, wapi wanakwama zaidi?
Kwanza labda tuzungumze ukweli. Mchezo wa mpira na hasa hatua hizi za awali, kikubwa ni matokeo. Pata matokeo na tunashukuru Mungu amepata matokeo, amevuka. Sasa yeye kwao wanashukuru Mungu.
Wewe unashukuru Mungu, sio wewe.
Timu ya Tanzania zimevuka, wakiwemo wao, tunashukuru Mungu, wakajipanga vizuri. Lakini wamepita pitaje? Sasa ni wao na kabineti zao, wao na mashabiki wao, wao ni swala hilo, na ningeomba sana mimi walizungumzia wana Simba zaidi kwamba tumevuka kweli, lakini je, tumevuka kwa staili gani? Yanga Afrika tumevuka. Maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa kwamba Yanga haina kiwango, kocha hafai, tunajua mengi yamezungumzwa. Tunamtaka mwana Simba atuambie kama Yanga haikuwa na kiwango, Simba na kiwango gani? Kimefikia asilimia gani za kiwango? Kwa hiyo hapo tutapata wale tunajua sawa ni wana Simba waliovaa jezi za Yanga kwa ajili ya kuisumbua Yanga, Yanga inaonekana iperform vizuri. Tutagundua kabisa hawa wana Simba wenyewe hata nguo zao hawavai sasa hivi. Umeelewa? Weshama kwenye mada warudi kwenye swala la jezi. Oh, Yanga wanajezi feki, hiyo sio issue. Issue ni kwamba timu zenu mnazoziona, mnazoziamini zimecheza kiwango gani? Sisi Yanga Afrika tumemtandika mtu goli 5 jumla, wao goli 2-1, au sio bana? Kwa hiyo wamevuka, family line mbele. Sio kuzungumzia ugonjwa wa mtu mwingine. Sifahamu maumivu anayopata.
Wewe hutaki ugonjwa wa watu wengine.
Sitaki kusema maumivu anayopata, najua yeye mgonjwa anayeuma. Hayo sio kimiza mwana Simba atakwambia. Haiwezekani bro katika mpira wa leo hii. Simba na wale wamekutana pipa na mfuniko. Wakati mechi ya kwanza Simba anacheza na wale, tukaambiwa sisi Yanga tena timu mbovu. Hao ndio walisema. Kwa hiyo jana imeonekana kabisa basi kumbe Simba na mwenzake alikuwa wabovu. Tunaona vizuri. Kwa hiyo mimi naona kabisa Simba bado ana kazi ya kufanya, ni sawa sawa na jini limetoka lakini mganga hali mbaya.
Wao wanasema ile timu waliokutana nao jana ingekuwa nyie, ingekuwa hali dhaifu hali, pengine mngekuwa mshango.
Yeye alikutana na Yanga Afrika, alikufa ngapi? Huyo anakuambia ingekuwa simu tena wale. Yeye huyo aliyesema katika kiwango kikubwa, alikutana na Yanga Afrika akachezea cha nguruwe na ni mara 6 anapigika. Kwa hiyo yeye angesema hao waliomtoa yeye ni shai na yeye akapita jana amevuka. Je, wangesema mpira gani wa kumvuka Simba? Maana yake wanataka kukubali kwamba wale jamaa ni wazuri kuliko wao. Sio maana yake? Wao maana yake wanaashua watu kwamba wale jamaa sana wao ni wazuri kuliko wao wenyewe. Kama wanasema kama wangesema Yanga, Yanga angepata tabu. Yanga huyo anakufunga wewe mara zote unahangaika mpaka unaaso mpaka leo hujapata matokeo. Kwa hiyo mimi mtu anaongea mimi naona anataka kupima akili zake, yuko sawa sawa ama la. Yeah.
Kukosa kwa mashabiki uwanjani au zuio la kutokuwa na mashabiki kwa wekundu wa Msimbazi huenda ndio imepelekea kile ambacho kimeonekana siku ya jana.
Rhythm ya timu huwa inabaki katika timu. Rhythm ya timu haihusiani na mashabiki kabisa. Mfumo wa kucheza Simba ni kupata matokeo. Mimi ninachozungumza tu labda sio mashabiki kutokuwepo uwanjani. Kitendo cha kubadilisha kocha mmoja, kocha unampa siku mechi ya siku mechi moja. Umeelewa? Hawezi kuingia vitu vingi na watu wakadeliver vitu vingi kwa wakati mmoja. Inawezekana kwa nafasi moja moja ambayo mwalimu aliingiza labda moja moja. Kwa asilimia kubwa hauwezi kukiona kutoka mabadiliko la kocha mmoja aliondoka cha timu na kuja kocha huyu hapa. Sana sana tulizungumza wanakuja kumtia aibu kocha wetu wa taifa, na ndicho kilichotokea siku ya jana. Performance hiyo, performance mbovu, performance ambayo kama timu ya taifa ndio iko vile na kocha aliaminiwa kuisaidia Simba imekwenda vile, basi kocha wa taifa hatufai.
Ngamia huko tena Salum.
Narudi hivyo, nimesema hivi, nisikize kwa makini sana. Tunaamini kocha Morocco ni kocha mkubwa sana. Ni kocha ambaye tumwamini katika timu yetu ya taifa. Kitendo cha kwenda kuifanyia Simba mechi moja kusimama pale, uwezo mchezo umekuwa ule. Na bahati nzuri ndugu yangu mwandishi, kama utakuwa baba umesikia vizuri, game inakwisha. Mwalimu anakwambia Simba haina utimamu. Utimamu upi ambao Simba haina? Utimamu wa akili, utimamu wa mwili, kwa sababu haya mambo alishazungumza Bwana Fadlu kwamba timu ipo lakini haina mfungaji wa mwisho, haina mtu ambaye kwa matokeo. Yeye ndio yatokea jana.
Goli la tule pale, mechi muhimu kama ile pale. Umeelewa? Kwa hiyo swala la mashabiki kuwa hapo, mimi sioni kama ilikuwa ni issue. Simba sio mara kwanza bila mashabiki. Umeshacheza na nafasi ya mchezo kule bila mashabiki na wakawa matokeo mazuri tu wakavuka. Kwa hiyo swala la mashabiki wasilete kama sehemu ya kujificha kivuli. Tunachowaambia timu yao bado haijakaa vizuri, waendelee na kauli, wanajenga timu. Swala la kusema wanakuja kwa competition Simba bado kwa muda huu wana kazi ya kufanya, hatujui lini yuko safari ambayo inakuwaje. Mimi nimekwambia sasa si muumini wa kumwambia shetani aende peponi, hilo nasimamia liko hapo hapo, siwezi kuambia hivi.
Wewe muombee shetani aende peponi.
Kwa mimi si muumini wa kumwambia shetani aende peponi hata siku moja, ndugu yangu. Nakwambia kabisa ndugu yangu mwandishi, wapambane na jasho lao, wapambane na timu yao. Wana kazi ya kufanya. Hii ligi ni ngumu, ligi inataka watu wa kupishana. Watu wanataka hamahama kusema wewe nani kasoro. Hakuna timu ambayo inaendelea mchezo mmoja. Timu ni teamwork. Leo tumesema Ahoua ndio mfalme wao. Tizama mchezo uliocheza jana. Achana na yule ambaye tumesema mfalme, tumtoe baada ya kuamka vizuri kazini. Nani katika Simba jana perform vizuri? Hebu niambie wewe, tumtoe huyu ambaye hakuamka vizuri, sema huyu sio mfalme wao. Na si big up. Ndio mfungaji bora la nani sio last season sio? Bwana Ahoua. Lakini hebu mtoe umweke pembeni. Katika Simba nani amecheza mchezo akakufurahisha wewe?
Sema Morris Abrahamu kwao ni kama Miquissone mpya.
Watu wazungumza watu wengi sana, lakini kibovu Simba amecheza ni jana. Wamejaribu kumtengeneza mtu ambaye anaweza kuja kuisemea Simba. Huyo Abraham. Mechi ngapi anacheza Abraham? Mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya pili. Sawa. Kwa hiyo wao kama wanamuona leo yule ni bora kuliko Ahoua, ni bora kuliko Kamara, ni bora kuliko Conte, ni bora, yani wana mtu wa kumzungumzia mmoja. Basi wao ni jukumu lao. Lakini nawaambia katika performance mbovu ambayo Simba amecheza jana kuanzia goalkeeper hadi Kamara wao, yani anafanya vitu vya kitoto kabisa ambao huwezi mchezaji mkubwa mwenye CV kubwa kwa mambo kama haya. Hovyo kabisa.
Lakini nao pia wanasema na nyie ni kama Adula kumuita Abdalla, na nyie mpira wenu hauridhishi.
Katika lipi bro?
Wanadai mmekuwa
Mechi ya kwanza Yanga anakwenda ugenini anampiga mtu ngapi? 3. Mechi ya pili yule anarudi anakula goli ngapi?
wanasema lakini hamna furaha.
Ngoja kwanza, hakuna bingwa duniani anacheza pasi nzuri akapata kikombe. Tumezungumza vizuri. Performance ya timu ni kwa mwalimu atengeneze nafasi, watu wafike golini. Nafasi mwalimu ameipata, wachezaji wameipata. Kama ufungi unambeba nani? Habebwi mtu. Yule mchezaji na makosa yako mwenyewe. Ndio maana tukasema Yanga mpaka sasa hivi magoli 5 kampiga yule mtu.
Lakini inaelezwa mwalimu wenu wanasema huenda asifike Krismasi asione.
Wao wana mwalimu gani sasa hivi?
Mwalimu wa
Wana mwalimu?
Wana caretaker.
Wana mwalimu?
Mwalimu wa muda.
Sasa swala la mwalimu wa muda ni kwamba huna mwalimu. Tangu pre-season tunaanza tumewaambia kuna katika makocha wanne, kuna makocha atakwenda mfululizo kuachana hawafiki Christmas. Kocha wa kwanza kwa Fadlu hayupo. Kocha wa pili Maximo wa KMC muda wote tunaachana naye. Nawaambia kabisa hii nakupa kodi ambayo huwezi kupata sehemu nyingine. Maximo anaondoka. Atakayefuata ni Gamondi kwa sababu ana familia.
Ana nini?
Ana familia.
Familia wapi?
Si Mwigulu? Atamlinda kidogo, tuangalie Christmas ya kala au vipi? Tuangalie jinsi ambavyo performance yake mpaka anakwenda Gamondi, anakwenda vizuri ukilinganisha nao wengine ni shida wanayo.
lakini wanadai Gamondi huenda akaenda upande wa pili kwa sasa.
Kwa hiyo hiyo ni Gamondi, sisi tunamfahamu Gamondi kwa watu wengine yote. Sisi ndio tumeenda Gamondi Dar es Salaam, wao ndio walimshawishi Gamondi, sawa? Tukamwambia Gamondi ulifanya kazi nzuri na Yanga, lakini hatua uliofikia ina miamala ikasoma, tukamuonesha bwana wewe nenda. Kwa hiyo kama anamleta hata mtu mwingine, wasije wakasema huyu ndio na Yanga, kwa sababu Yanga ndio tumemleta hapa.
Tahadhari mapema.
Tahadhari mapema kabisa, kwa sababu sisi tunaamua, tumeshawaambia tutapiga mara 10, tunahitaji kutetea ubingwa wetu.
Bwana mara 10 wao wamesimama kaka.
Mara 10 bado mara 4 bro. Bado mara 4, hakuna timu ya kutusumbua mpaka sasa hivi. Simba sio timu ya kutusumbua sisi, kwa sababu wao wenyewe wanajiona. Muulize bwana Simba yoyote anaridhishwa nini katika Simba yake mpaka sasa hivi. Simba sherehe yao ilishakwisha, sherehe yao ni Simba Day, sherehe yao kuskani jezi, sherehe yao ilikuwa kusajili, basi imeisha.
Kwa hiyo huoni Gamondi kwenda kuwa msaada katika kikosi?
Baada hapo Simba hana furaha nyingine. Mimi sijasema Gamondi siende. Naomba usikone vibaya. Gamondi akienda Simba it's okay. Kocha ni popote anakwenda kufanya kazi. Ila hicho akideliver Singida, anaweza kupeleka Simba ambaye haina uongozi thabiti. Hata kama wewe mwandishi ukapewa Yanga leo utaiongoza. Yanga ilikuwa na makocha watatu. Leo ungesikia bwana uongozi upo, lakini Yanga ipo. Kasema kwa benchi, Yanga ifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawaambia wale waliovaa jezi za Simba, jezi za Yanga kwa wakati wao ni wana Simba, kuambia Yanga performance ya kocha haiwaridhishi, tunaambia tuache, na mwana Yanga yoyote anayeona kwamba Yanga hii haiperform vizuri akae pembeni na tuache. Mwisho wa msimu aje tushangilie naye ubingwa.
Shukrani sana sana.
Asante sana.